Kenya haaminiki mtu. Kenya haaminiki mtu.
Komakene kakase complain ak inyo kole miten newendi.
Hands will you be safe?
Tulikuwa safe kwa mkono wa mlevi babangu Uhuru Kenyatta.
Kinachoaminika Kenya ni maiti.
Will you keep quiet?
Yaani iliyo kwenye coffin, kwenye jeneza.
Mama we.
Hiyo ndo inaaminika, na yenyewe hawaipi 100%.
Unatuongelesha nini?
Inawekewa ulinzi kwamba asije akawa lizimia tu alafu akainuka akatuibia hapa.
Shindwa wewe.
Kenya kila mtu anamwogopa mwenzie kama mwizi mwizi hivi, kama mwizi.
Tulikuwa na Mastermind hapa, tulikuwa na BAT hapa, tulikuwa na Pan Paper, tulikuwa na Kitinda. Hao watu wametuuza zote.
Hiyo ni ndoto ya mchana bwana.
Makende.
William Ruto ni mtu aelewi mahali Kenya inaenda, hajajua Kenya ilitoka wapi na Kenya inafaa kuenda wapi.
Leo hii ile serikali muko ndani yake ndio inakuja kuuza Nzoia ambayo imebaki peke yake.
Mwogo. Ruto mwogo.
Na nyinyi mlituambia nyinyi ni mafundi wa viwanda, badala ya kutuongeza mnakuja kutunyang'anya hata ile tumebaki.
Chai, chai, there is God oh.
Komakene kakase complain ak inyo kole miten newendi kakile ne nikai. TikTok kakile kobulchin arap Ruto. Ilen akose akot choto bo TikTok.
Allah. Allah. Allah.
Makepotesan wakati nenyi. Ana ne? Ngip kowarir nemeche kowarir eng TikTok shauri yake. Kotai ngiwarir eng TikTok ikose chu amwoe si ipangankei sinyoru boisiet. Angimong'en eng TikTok memong'en eng yoto bichelewan. Ana ne ole?
Jahazi ya serikali haisimami.
Hakuna kazi itakuja kukutafuta ukiwa nyumbani umelala.
Yaendelea. Sisi tulichukua usukani kutoka kwa wengine na tutapatia wengine, kwa sababu nchi lazima isonge mbele.
Hands will you be safe?
Tulikuwa safe kwa mkono wa mlevi babangu Uhuru Kenyatta.
Hiyo ni ndoto ya mchana bwana.
Na yangu ni kuwaomba vile tumefanya kazi pamoja, pia mshirikiane na hawa wengine ambao watakuja na muwasaidie pia kutimiza mengi na makubwa hata zaidi.
Kitu yenye itazuia Raila kukuwa president ya Afrika labda waue Mungu. Na kama hawawezi uwa Mungu, Mungu bado anaishi. Mjue Raila Amolo Odinga anakuwa president ya Afrika. Vijana tibim. Vijana tibim. Vijana ria.
Tukiwa hapa
Walienda wakachukua mama mwingine huko. Huyo mama aliniacha na mtoto akiwa na miezi 3. Nimelea, Hakuna shida.
Ni baby mama.
Kuzaa tunaweza zaa na mwenda wazimu.
Ako na shida ya bipolar.
Niliachwa na mtoto akiwa na miezi 3. Nilipata mtoto kama amelalishwa kwa gunia kwa nyumba.
Sema, toboa, toboa.
Nimeng'ang'ana na mtoto wa miezi 3 amekula supu ya omena.
That something is definitely wrong with your medulla oblongata.
Nilikuwa naenda mjengo kama nimebeba mtoto kwa mgongo.
Yesu!
Aki wewe ni mjinga, hujui ujinga wako imepita.
Mi plumber, mtoto akafika grade 2, PP2, ndio huyo mama akajitokezea last year wakati ameona anza kimini kimbikimbi.
Alafu wajinga wengine wanakuja hapa tu. Oh. Yaani mimi sina hii makende.
Wewe, nani uwe na heshima bwana. Sawa, uwe na heshima ndugu yangu.